Ndugu zangu, kwanza napenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya uhai, kwamba leo tuna uhai ambao ndio dhamana pekee kutoka kwa Mungu aliyetuumba. Namshukuru sana Mungu. Jambo la pili, napenda kushukuru uongozi wa shule kwa maana ya mkurugenzi wa shule, deputy principal wa shule, kaimu mkuu wa shule na mwenyekiti wa bodi ya shule. Asanteni sana kwa kunikaribisha kuwa sehemu yenu katika mahafali hii ya hawa wanafunzi wanaotegemewa kumaliza kidato cha nne. Nawashukuruni sana, asanteni sana na hongereni sana. Jambo la pili, napenda kuwashukuru wazazi. Asanteni sana wazazi kwa kuiamini White Lake na kuifanya kuwa shule yenu na kuamini kwamba watoto wenu wataweza kulelewa hapa kwa makusudi ya kuendeleza kesho yao na hatima yao. Lakini pia napenda kuwashukuru watoto wenyewe wanaomaliza shule. Asanteni sana watoto kwa kuvumilia kukaa kwenye mazingira ya shule, kuwatia moyo wazazi wenu waliojitoa, na leo mnamaliza hatua ya kwanza ya elimu yenu ya awali. Asanteni sana, naomba mjipigie makofi ninyi wenyewe kwa juhudi yenu hiyo. Lakini pia ujumbe wangu wa kwanza, si mara yangu ya kwanza kufika hapa katika shule ya White Lake. Mara ya kwanza nilifika wakati shule hii ilipopatwa na mkasa wa kujaribu kurudishwa nyuma na shaitani. Kila mahala penye vitu vizuri pana upinzani. Ukitaka kujua kwamba maisha yako hayana kitu mbele, kama hutaona upinzani wowote. Kwenye philosophy tunasema ukipendwa na watu wote jiulize, ukichukiwa na watu wote jiulize. Narudia tena, ukipendwa na watu wote jiulize, na ukichukiwa na watu wote jiulize. Kwa maneno mengine, ukipendwa na wote utoshi, na ukichukiwa na wote utoshi. Kwa hiyo kwenye maisha unapoendelea mbele, kwenye juhudi ya kuendelea mbele, lazima yatokee magumu, na magumu hayajaandaliwa na Mungu kwa ajili ya kukua, yameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kunoa, kwa ajili ya kesho yenye ustawi. Wazungu wanasema hardship are not meant to kill you, but they are meant by God to improve your maneuver and sharpen your war skills. Kwa hiyo magumu mliyoyapata na hali ngumu mliyoipitia imewanoa na kuwafanya kuwa moja ya shule bora kabisa kwenye jimbo la Kawe na mkoa wa Dar es Salaam. Tuwapigie makofi. Nina ujumbe kwa walimu ambao mnafanya kazi hapa. Kila mtu aliyesoma shule, whether ni mwanasheria, whether ni daktari au ni mhandisi, amepita kwa mwalimu. Kila yeyote unayemuona, whether ni mbunge au ni mheshimiwa waziri, amepita kwa mwalimu. Walimu nawatia moyo kwamba kazi yenu ni njema sana. Mbali na kufanya kazi ya ualimu ili upate mshahara, lakini pia ualimu ni kazi ya Mungu. Ni kazi inayowanoa wahandisi, inawanoa wachungaji, inawanoa mashehe na maimamu, inawanoa viongozi ili kuiendea kesho yao na kuwa wajenzi wa mataifa na taifa letu la Tanzania. Walimu nawashukuru sana, nasema asanteni sana. Nina ujumbe kwa wazazi. Wazazi wote ambao watoto wenu wanasoma shule hii ya White Lake, najua maisha yalivyo magumu, namna ambavyo mnajikaza, namna ambavyo mnaacha kufanya mambo ya maisha yenu ili kuwasapoti watoto wenu wasome shule. Ninajua jinsi ambavyo elimu ni ghali, najua ambavyo kuna baadhi ya mambo mmeacha ili umsapoti mtoto wako asome shule apate elimu bora kwa ajili ya kunoa kesho yake. Wazazi wenzangu, nawashukuru sana kwa kuwasapoti watoto hawa. Usipomsaidia mtoto atakuwa mzigo wako wa baadaye. Ni afadhali umsaidie mtoto apate elimu, aweze kujisimamia ili aweze kuiendea kesho yake aliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa wazazi wenzangu, nawashukuru sana kwa kujitoa kwenu. Mungu awabariki sana kwa kuwasapoti watoto hawa kwa ajili ya shule. Ninao ujumbe kwa watoto mnaomaliza shule, naomba mnisikilize sana. Kama vile nyie mlivyo watoto katika familia zenu, Nyie pia ni watoto wangu, kwa sababu mimi pia mzazi. Wazazi wenu wamewapa zawadi kubwa sana. Unapokuwa mtoto mdogo kama nilivyokuwa mimi, tulikuwa tunajua kwamba mzazi ana hela za kutosha, na tulikuwa tunajua kwamba mzazi anapotoa anatoa kwenye akiba nyingi ya fedha alizonazo. Lakini watoto, nataka niwaambie, wazazi hawana fedha. Kwenye hela kidogo walionayo, kwa machozi mengi, dhiki nyingi na taabu nyingi na magumu mengi, wanaamua kujinyima ili wewe usome, na hiyo ndiyo zawadi kubwa sana aliyokupa baba na mama na mlezi ulionayo. Uithamini sana hiyo zawadi, na Mungu atakubariki sana. Na washauri watoto, mmemaliza sasa kidato cha nne, mnaanza kuelekea kuwa watu wazima. Mabinti, kuna kaka atakuja atakwambia nakupenda, anataka kuwa na mahusiano na wewe. Mwambie waziwazi, hakuna anayekupenda zaidi ya baba yako na mama yako mzazi. Lazima mjifunze kuambia hivyo. Narudia tena, binti zangu, mwambie hakuna anayekupenda zaidi ya baba yako na mama yako. Mama alikubeba ndani ya tumbo muda wa miezi 9, mama akaenda leba kujifungua, baba akakulea kwa magumu, kukununulia nguo, kukusomesha, kukulisha, kukutunza. Hakuna mwingine atakayekupenda zaidi ya wazazi wako. Watakaokuja baada ya hapo wengine wote ni maigizo. Baba na mama ndio best na ndio rafiki yako wa kweli kwenye maisha yako. Ujumbe wa pili, hakuna mchumba atakayekuja ukiwa form 4. Uchumba wa form 4, uchumba wa form 5 na form 6 ni uongo. Uchumba unaanza unapomaliza chuo kikuu. Kila atakayekuja kukwambia nakupenda, nataka kukuchumbia ukiwa form 4, ukiwa form 5, form 6 chuo, mwambie wewe ni jujale. Subiri nimalize chuo na mimi niwe na maisha, na mimi niwe na koria, na mimi niwe na mahala pa kukanyaga na kusimamia. Ukikubali kuanza mambo yoyote yanayohusiana na hayo sasa hivi, utakatiza maisha yako, utakatiza ndoto yako, na baadaye maisha yako yatakuwa magumu sana. Wanangu, msikubali yeyote anayekuja kwa namna yeyote. Mwambie asubiri kwanza umalize chuo kikuu, uwe na digrii, mambo mengine yote yatakusubiri. Ukiwa na haraka utaangukia pua na maisha yako yatakuwa yameharibika. Jifunzeni sana kusema hapana. Mara nyingi tunapokuwa tunasoma shule, tunakuwa na fantasy, tunakuwa na mawazo kwamba naweza kuwa mfanyabiashara, sihitaji kusoma, naweza kufanya biashara. Mfanyabiashara aliyesoma ni tofauti na mfanyabiashara ambaye hajasoma. Soma kwanza, alafu biashara itafuata baadaye. Soma kwanza, mahusiano yatafuata baadaye. Hakuna jambo litakalomuumiza baba yako na mama yako. Kama sasa ametumia pesa yake yote kwa kujinyima, amekusomesha wewe, na wewe umefika mahali umepata mtu kutokea nowhere anayedanganya na kusema I love you, I love you, I love you. Tell them yes, you love me, but my dad and mommy love me more than anybody on the earth, and I cannot quit from my dad and my mommy for someone's sake. Mwambie sawa, unanipenda, lakini baba na mama wananipenda kuliko wote. Siwezi kumwacha baba na mama kwa ajili ya mwananchi aliyetokea mahala popote. Nitakaa na baba na mama mpaka mwisho. Hayo ndiyo yawe maneno yenu. Jambo la mwisho, nataka kuzungumza na wanafunzi wanaobaki. Wanafunzi wenzenu wamefanikiwa kwa kiwango kidogo hicho, wanamaliza kidato cha nne, na kwamba mkurugenzi wa shule amesema jambo ambalo sijawahi kulisikia mahala pengine shuleni. Mkurugenzi wa shule amesema ana hakika wanafunzi watafaulu kwa kiwango cha division 1. Huu ni ujasiri ambao sijawahi kuona mahala popote, na mimi nataka niungane na wewe mkurugenzi, kama wanafunzi wako watafaulu kwa division 1, nitarudi tena hapa kuja kumpa zawadi kila mwalimu aliyesaidia wanafunzi hapa kufaulu. Hili ni jambo ambalo mimi sijawahi kuliona. Nimestaajabu sana nilipoona ufaulu wenu. Nimeona ufaulu wenu wa kwanza, mwaka wa kwanza, Mlikuwa na division 1 nyingi na division 2 peke yake, na sehemu ya pili mlikuwa division 1 na division 2 na 3 wachache. Kusema kweli, shule ya White Lake mnafurahisha sana. Ni shule mojawapo kwenye jimbo la Kawe tunaweza kuifurahia na kuwa na matumaini, haiwezi kuangusha wazazi wanaopoteza pesa zao. Asanteni sana White Lake, endeleeni na mwendo huo huo. Na watoto kama mtafanikiwa kupata division 1 wote, nitarudi tena hapa kabla hamjakwenda high school, na mimi nitaangalia namna ya kuwasapoti na namna ya kuwasaidia ili wazee wetu na wazazi wetu wapunguze mizigo yetu. Ndugu zangu, naomba niseme neno moja. Kuna mambo mawili ambayo mimi kama mgeni rasmi leo hapa shule hii wameomba. Kwanza, jambo la kwanza wameomba kama kuna namna yoyote ya kuwasaidia kupata wafadhili wenye uwezo wa kupunguza mzigo kwenye mzigo ambao shule hii nayo. Jamani, shule hii ni NGO, inasaidia watoto waliopata changamoto kwenye mazingira yao. Kuna baadhi ya watoto hao wanasomeshwa bure, wanalelewa, wanalishwa, na kwa namna hiyo, mkurugenzi, na kuahidi nitajitahidi sana kwenye safari yangu nikutafutie watu wenye uwezo wa kuishika mkono shule na kukupa njia ya kuweza kusapoti ili uendelee kuwatunza hawa watoto sawasawa na maono yako yajayo. Lakini nimeona jambo lingine ambalo limezungumzwa linanusu sana, ni kwa habari ya barabara. Mmesema kwamba kuna shule ya barabara na mnauliza kwa nini barabara ya lami imeishia shule ya msingi haikufika hapa. Hili jambo nalibeba, kalifanyia kazi, kalipeleka halmashauri na nitatumia namna yote inayowezekana ili siku zijazo angalau barabara njema ifike kwenye shule yetu, isaidie wanafunzi wetu ili kwamba maendeleo yenu yawe sawasawa. Jambo la mwisho, nawaletea salamu kutoka kwa rais wangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Hassan, Samia Suluhu Hassan, daktari. Kuna wakati mwingine nikizungumza nakuwa na wakati mgumu sana. Nina vyeo vingi ambavyo nikisema nashindwa niseme kama askofu, nashindwa kusema kama mbunge, niseme kama mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, niseme kama daktari wa falsafa, niseme kama mchungaji. Kwa hiyo huwa nashindwa nitumie nini wakati gani kwa sababu gani. Lakini niseme kama mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, nawaletea salamu kutoka kwa rais wetu, mwenyekiti wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asubuhi nilimwambia Mheshimiwa Rais nakwenda White Lake leo, ninaitwa kuwa mgeni rasmi, akaniambia waambie niko pamoja nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais yuko pamoja na nyie, na kwamba hili jambo la barabara nitaenda kumwambia, na bila shaka itafanyiwa maamuzi ya haraka ya siku za karibuni. Lakini pia niwaletee salamu kwa diwani wenu. Tunaye diwani wetu wa kata ya Magongo, Mheshimiwa Rwegasira. Rwegasira alitarajia kuwa hapa, lakini yametokea mambo ambayo yamemfanya asifike. Diwani wenu anawapenda sana, yuko pamoja na nyie na ameniambia nifikishe salamu zake. Muda usingetosha niwape salamu za diwani wetu ambaye tuko naye hapa. Kwenye jimbo la Kawe lina madiwani kadha wa kadha. Lina kata 10, lina kata 10. Kwa hiyo na madiwani ambao ninao na madiwani wa viti maalum. Ninaye diwani wangu wa viti maalum kutoka kata ya Mikocheni ambaye pia ni mama mchungaji, ni mke wa mchungaji na ni mhubiri wa Injili. Tumpigie makofi makubwa sana. Ndugu zangu, shule ya White Lake, nikiwa namalizia niwapongeze sana, hasa mkurugenzi wa shule, kaimu mkuu wa shule na viongozi wengine. Mmejitahidi sana. Mazingira ya shule ni mazuri, mpangilio wa shule ni mzuri, wanafunzi wanaonekana wana nidhamu na adabu. Shule yenu imepangiliwa vizuri. Kusema kweli, eneo la shule linafaa sana kwa kumpa mtu elimu. Niwapongeze sana. Nimeingia kwenye maonyesho ya wanafunzi, nikakuta wanafunzi wanafanya maonyesho ya sayansi.
Kijana mmoja alikuwa anafanya maonyesho ya topic moja ya energy kuhusu exothermic endothermic reaction. Nikamuuliza maswali, kijana akajibu vizuri sana. Inaonekana vijana wenu wanajua wanachofanya. Asanteni sana kwa kuwapa elimu vijana, elimu itakayowasaidia na elimu itakayowaongoza mbele. Lakini mwingine alikuwa anafanya experiment ya pH, alikuwa anaonyesha acidity na alkaline. Bahati nzuri mimi nimesoma sayansi, alikuwa anaonyesha kutoka kwenye 8.2 mpaka 12 ni alkaline. Nikamuuliza kinyume chake ni nini? Kutoka kwenye 5, 4 mpaka 3 maana yake ni nini? Akajibu kwa ujasiri akasema ni acidity. Nikaona kweli vijana hawa wamesukwa, vijana hawa wamefundwa, vijana hawa wamefundishwa na mkurugenzi, na hakika kabisa division 1 zitatokea hapa, na ikitokea 1 zote nitarudi tena kwa ajili ya zawadi ya kila mwanafunzi na kwa ajili ya zawadi ya kila mwalimu na zawadi kwenye shule yenu. Baada ya maneno hayo, na washukuruni na kuambia asanteni sana, tuendelee kunywa mtoli, nyama ziko chini. Asanteni sana.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420.